Salama, pia mimi niko salama. Najua wiki imekuwa wiki ingine hapo ambao watu wanalia, wengine mambo yanakwenda vibaya. Ukiangalia kwa kina Bella mambo yanakwenda vile yanavyokwenda, ukiangalia kwa Davide mambo yanavyokwenda vile yanavyokwenda hivyo, lakini tunashukuru Mungu maana Mungu ni mwaminifu. Sasa tuanze, nitachanganya. Sasa hapa tuanze na Davide. Kitu cha kwanza kweli, kusema ule ukweli ambao tu ni ukweli usemwe, ambao sijui sijaelewaga, maanake ni kitu watu waregelea kila wakati, watu waregelea sana, ni wale watu ambao huwa wanawasaidia wao, wanawaanika kwenye kamera na wakishasaidiwa ndio hivyo. Ule msichana ambaye niliona tu alitiliwa ulinzi tu wakamsaidia sana ni ule wa nani, ule wa Lamu, ule ndio alisaidiwa. Lakini watu wakishasaidiana hivyo ndio huwa ni hivyo, watu wananikwa. Ah, tuangalieni huyu mwanamke huyu nini, huyu aliyekuwa wa kwanza huyu, yule si mke wa mtu yule, hey, ndio amesaidia. Lakini wajua sasa hapa na vile amekwenda onekana kwa kitanda na inaenda na hii video itaenda kusambaa jamani, sijui na sheria za Kiislamu mnazijua wengine vile zinavyokaa. Mungu tu asaidie. Haya, huu msichana mwingine huyu naye alistuka amesimama pale, hata sijui anafanyaje. Yaani hawa wote ambao wamesaidia hawa, kile ninacho kwa ufupi, kile ninachosema ni wangekuwa wanaziba sura zao na wangekuwa wanageuza sauti yao, ama ndio tu wangekuwa wanaziba sura zao na wanakuja wana edit sauti yao isije nini, manake hawa watakavyoondoka wakienda hivi na Bravo saa zingine ameachiliwa, definitely ataendea hawa watu. Can you imagine akiwa ni sister alikuwa yotembea tu kule mtaani, aje akutana na wao, asaidie vile, alafu aje afatwe baadaye, mtasikiaje? Si unaona huwa si vizuri. Kusaidia si vibaya, lakini waangalie pia ni mambo huwa tuongea kila saa, si ati ni nini, na hata tukiongea kama huwa hawasomi comments zetu ama hawatusikizi, lakini si ni vitu huwa zinajitokea. Ile ya nani ya Sez, si waliona vile Sez alivyopitia, ni kitu ambacho kilikuwa kikue kinini, yani wazingatie pale. Tukiangalia pia tukirudi huku kwa Bella, pia Bella naye tuliona vile alivyofanya yule mvulana ule nani ule, huyu mvulana anaitwaje? Huyu hero huyu alivyokuja kwa kamera akasaidia, akasema mtoto wa Mary apangiwa vibaya. Huyu mvulana mwishowe aliendewa, na kumbuka kuwa Bella walikuwa hata washashika shughuli zao, wamemsahau. Akaja akashikwa, ndio baadaye ije ijulikane kuwa ameshikwa, amefanyiwa vile alivyofanyiwa, ndio waende wakamsave. Hapa tukiangalia tunaona, turudi sasa, acha nimalize na huko Bella ndio turudi huko kwa Dev. Hapa tukiangalia tunaona kama mambo ambao wana nani kule wanakuwa wanateta kule ni kwamba wamemwachilia nani Mariamu. Wamemwachilia Mariamu sana, maanake Mariamu aliwafanya nini? Aliwasaidia na wao wamemwachilia. Sasa Mariamu anakaa, wanamwambia kule ofisini kuwa alivyoingia katika hii kesi ya kusaidia Mary ndio maana wamemwendea. Unaona, ndio maana haya na yale yanamkuta. Hawataki kumsaidia, kumpatia hata ofisa wa kufanya nini? Wa kumsaidia. Sasa Mary ana feel hapa, nimeona Mariamu vile anavyolia, hii anakuwa tu na emotions, yani ana feel vibaya kama vile ako na breakdown ile, ana feel vibaya kama mama. Hakuna mama yule ambaye atapoteza mtoto wake asikie vibaya. Huwezi hata lala, huwezi hata kaa vizuri. Alafu hapa pia ndoa ndio hiyo imeharibika, mume wake ndio huyo pia amemwacha. Kwa sababu ya nini? Ya mtoto hayuko. Sasa utashindwa, utalia mtoto, utalilia ndoa. Maanake mapenzi yana utamu wake. Mapenzi yana utamu wake. Mtu wako akikuacha na uko kwa shida kama hii utasikia vibaya. Sasa hiyo ako na breakdown, ako emotional, yani amekuwa na emotions zile zinamdamage kwa sababu ya vile anavyopitia, na yeye kama yeye yuweza fikiria vile vile. Manake hapa hata kama angelikuwa ni mwanamume mwingine ama yule mtu mwingine kama asiyekuwa yajua kusoma neno la Mungu, angekuwa kwa wangejuta. Kama angekuwa ni Bella, angejuta kuwa nipeleka kwa hiyo mission nikapoteza mtoto wangu nikaumia hivi. Na mume wake pia atamwambia kama si hivyo, kama usingeenda ingekuwa hivi hivi, waje wamkasirikia Mariamu. Lakini kwa sababu wanasoma Biblia, wanajua maneno, wamepitia mengi, wameona mengi, ikawa wana Bella yuamwelewa, Bella yuamwelewa. Na huyu nani wakasirika, yuaona ni kama wamemkasirikia, wamemnunia, hawamuongeleshi.
Sasa hapa wote ukiangalia upande wote, Miriam yuko tayari kufikiria vile anaweza kufikiria, manake anapitia mengi saa hii, na alikuwa anatamani kusikia sauti ya wakina Bella wakimupigia, wakimucheki, wakimujulia hali, lakini akawa anashangaa hawa wamenunia kwa sababu niliwapeleka huku. Lakini uzuri amekuja ameongea, amejua vile kulivyokuwa. Lakini Bella kuna majibu alikuwa akimjibu pale, mimi sikufurahishwa, lakini pia naye ni sawa tu, ni sawa kwa sababu pia Bella ametoka kwa madawa juzi hapa, amekuwa kwa hizi madawa, unajua madawa zingine zina side effects zake, huwezi kuelewa ama nini na nini, lakini kile ningependa kusema ni Bella amejibu kitu kizuri, alimwambia ukiwa umesaidia usaidie na usifikirie yule mtu atakurudishia back, of which ni ukweli. Watu wengi wanasaidiwa na huwa hawaregeshi mkono wa kusema kuwa asante. Wengi hata Dave amewasaidia sana pale na hakuna ule anayerudi kusema asante. Ni Ndolo tu ndio alikuwa akija kurudi. Tukaona Freddy juzi hapa, tukaona nani mwingine. Huwa watu hawaregei kusema asante. Hata Dave akipitia hata wale walisaidiwa huwa hawaregei kusema, na hata kwa maisha tumesaidia watu wengi na huwa hawaregeshi. Manake utajikuta siku mtu fulani alilazwa, mimi nilikwenda muangalia, na yeye ni wakati wangu mimi nikilazwa anaweza kuja niangalia. Unategea huoni akija, utasikia vibaya, lakini ni vizuri utende wema uende zako. Manake ukitarajia yule mwingine atakuregesha vile vile, haitakuwa hivyo. Kuna watu hata sisi tuna view video zao, tuna watch video zao, tunafanya nini, lakini wao huwa hawawatch zetu, na sisi bado hatuchoki, tufanya hivyo hivyo. Manake tunatenda wema, tunajua Mungu atatuma wengine. Unaona? Sasa hapa huyu Bella, huyu anamlaumu, anasema alivyoingia kwa hii mambo. Bella anasema sivyo, lakini tukiangalia kwa ule ukweli, wale ofisa ambao wanaogopa kamera, I salute. Wale ofisa ambao wanaogopa kamera, wale ambao wanaogopa kamera, utawakuta wakifuatiliwa huko huko, eh? Lakini ukikaa kwa kamera pale, we jua tu kitakachokuramba, eh? Tukiangalia kama Alex alivyokuja, Alex pia yes, alikuwa tu, he was just living his normal life vizuri, alikuwa anafanya vizuri mambo yake, lakini siku aliingia kuanza kusaidia Jay wapate wale watoto wafanye nini na nini, walivyoanza kusaidia hivyo ndio wakaanza kutumwa wana nani, wanapewa nini, wanaanza kutumwa kwenda wapi, kwenda wapi, kwenda wapi, hivyo hivyo mpaka mwisho akapelekwa Garissa. Kupelekwa Garissa hivyo ndio hivyo hivyo akajaribu akarudi kuja kusaidia Kibe. Si unaona? Kibe ndio huyo. Haya. Wakampata, lakini haya ampata nini? Ona yale anayoyapitia. Sasa hii yasemekana kuwa Alex hayuko, Alex amepotea. Haya. Huwezi laumu, ulikuja kusaidia kwa uzuri, ni sawa, unaachia tu Mungu, lakini jua unavyojiweka kwa kamera, ujue repercussions zake. Manake wale goons wanaangalia, na wale ambao wanakula nao pia nao ni maofisa wenzenu, huwa wanaangalia, they will get back at you. Kwa hivyo sasa ni mtu ukisaidia, kusaidia si vibaya, lakini saidia na akili, tumia akili kwanza, uangalie ninasaidiaje, nitasaidia vipi, si kuenda tu unatumia roho. Kuna wakati roho inakuongoza na kuna wakati akili inakuongoza, ni vitu viwili tofauti. Usiende na emotions, afadhali utumie akili mara nyingi ili uavoid haya mambo mengine. Tuangalie sasa, kama sasa hapa ukiangalia huyu bibi ya brother J, bibi ya brother J alikuja akachukuliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu J wanafatana na wale wa jamaa hao, unaona hao wakina Tycoon hawa. So na brother yake alikuja na the same same akasema, haya mambo yenu yamfanya nini? Yamfanya mke wangu amechukuliwa, na nyinyi mko hapa mnajinice, mnafungana viatu, mko sawa, mmesahau. Na tukiangalia kweli Jay alifocus sana kwa mambo ya nani ya Kibe, akasahau na kushughulika kuangalia vile ule brother ya nani ya nani ule bibi ya brother yake alivyokuwa. Si unaona? Alikuwa una Kibe sana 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 sana. Unaona? Ndio hayo tu ni majaribu ya dunia. Tukirudi huku kwa Devu, watu wengi wanafikiria, wanashangaa, si washoot Bravo, si washoot Bravo. Sasa hapa ni kwa sababu Bravo pia itabidi naye ndio aoneshane kwenye wakina Charles wako, of which, lakini yeye si yeye ndio ako na wakina Charles. Alishapatia huyu nani, huyu Mavingumu, sijui huyu babu ya Shambe, alishampatiaga kitambo, akasema hawa ninakuachia, fanya nao vile unavyotaka. Hata wakasanitiziwa pale, not kunini, waka nini, wakakulishwa kiapo pale, wakaambiwa wafanye nini kama hawatakula kiapo ya kuwa watatumikia kwa waganga, nini, wanauawa hiyo siku. Wakakunyishwa kiapo hiyo siku na ikaishia pale. Aliachwa na wao, ako na huyo Mavingumu ndio alioko na wakina Charles.
Na sasa hapa naye hata Bravo naye ali hapa akasema usinitafute na usinitafute, na vile alivyofanyia Mavingumu hatujui kutaendaje hapa. Manaka alipiganisha Mavingumu juzi akampiga akamkunja kama nyumba za Kichina. Sijui sasa itakuwaje watakavyokutanana, ni Mungu tu atende mambo yake manake nani. Na kusema ule ukweli, mimi naunga wale watu ambao wanasema kuwa Bravo amaliziwe, manake Bravo kama angemaliziwa mtu hapo ile wakati wote, haya yote hayangefikia hapa yalipofikia. Lakini naye God's timing huwa tu ni the best. Mungu ndiye anajua mipango yake vile wanapanga. So hapa tufanye nini? Tuache tushukuru Mungu kwa vile Mungu vile amefanya mpaka haya yamefikia hapa. Lakini maombi yangu ni munisaidie kulike hii video ili ifikie watu, tuangalie vile itakuwa, suggestion ifike ya mwisho, na mnikomentia pale nyinyi mnaonaje kuhusu wale wasichana ambao wamesaidia kule wameanikwa anikwa, itakuwa kuwaje? Maanake yule mwingine tayari ndio huyo alishatoka nduki akakwenda zake, haijulikani atapatikana vipi, atafatwa vipi, maanake alipatikana tu pale. Haya, huyu aliyekuwa kwa ex wa nani wa Bravo huyu, naye pia ndio haya mambo hayo, atakwenda fatwa hapo hapo. Sasa Bravo tu ni wafanye kitu ya maana this time round, haki kusema ule ukweli, maanake last time ilikuwa ni hivyo, tuliona vile ilikwenda na saa hii. Na mimi niliwaambia watu wangu, kumkeni, niliwaambia juzi juzi hapa, nikawaambia David ndiye alianzisha haya mambo na ni yeye ndiye atakayeyamaliza, maanake ashamaliza maliza wankula ng'ombe moja bado mkia tu. Sasa si ndio mmejionea vile mambo yanavyokwenda, na mkaona hata Apostle pia naye akaja akamanoint, akamordain na akasema kuwa David ndio atamaliza hii vita, kwa sababu ni kitu Mungu alikuwa ananena. Kwa hivyo ni David ndio atamaliza. Na pia tunashukuru ofisa Dennis kula aliko, manake pia naye ameishika nani, Kiplangat amemshika, mambo yanazidi, yani wakati wa nyani kufa miti yote uteleza. Na wale ambao wanacheka wa mwisho ndio huwa wanacheka na furaha. Saa hii watu wote wanaangamia, ni ndio wakati wa mwisho huu. Si mimi nashukuru kwa maombi ambayo tumekuwa tukiomba, nashukuru sana, na muanze weekend, wiki mzuri, iwe wiki ya baraka, iwe wiki mzuri. Mungu awabariki, awakutane na mahitaji yenu, na nawapenda sana sana sana.